Naam, jambo mpenzi mtazamaji na karibu katika runinga ya Mwanzo ambapo hii leo imekuwa ni siku ya bajeti katika mataifa ya Afrika Mashariki, yani Kenya, Uganda na Tanzania, ambapo mawaziri wa fedha wamekuwa na wakati leo kuelezea mataifa yao ni yapi ambayo wamepangia mataifa yao kwa ajili ya makadirio ya fedha ya mwaka 2023 mwaka 2024. Lakini hapa nchini Kenya mambo ilikuwa tofauti baada ya wabunge wa muungano wa upinzani yani Azimio kuondoka katika bunge wakati waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u alipowasili bungeni tayari kupeana makadirio ya fedha ya mwaka 2023-2024, ambapo wabunge hao walisema kwamba hawangeendelea kukaa katika bunge wakati wanaona bajeti ambayo wanadai ni ya kuumiza Mkenya inaposomwa ukumbini mwa bunge la taifa.
It is a great honor and privilege
Hebu tazama.
the first budget of the Kenya Kwanza administration under the
Order. Order, members.
okay, under
Ndio nimetumia naye.
Minister, proceed.
He proceeded to conduct the business of the House amidst chaos, which is against the provision of the standing orders. In fact, he went ahead to call for a vote when most of us were on our feet calling for a division. So we think that vote was unprocedural, was irregular, and was therefore inconclusive. For that reason, we have got no justification. There's no basis whatsoever for us to sit through that hopeless statement being made today by Mr. Njuguna Ndung'u. Thank you very much.
Minority Leader,
Before you ask, we cannot sit there because our sitting there would sanitize a very, very, very flawed process. Would give legitimacy to a very legitimate undertaking. Yeah.
My name is Brian. I would argue that the statement will be read.
We have no business with that. Yes. We have simply walked out to avoid sitting through the statement. Of course it's being read.
My name is Brian. I would argue that the statement will be read.
We have no business with that. Yes. We have simply walked out to avoid sitting through the statement. Of course it's being read.
Wasomee kwa bedroom na mabibi zao.
Nitaanguka.
Okay, order.
Ndio nakwambia. Sawa.
Minister, proceed.
Niko right.
He proceeded to conduct the business of the House amidst chaos, which is against the provision of the standing orders. In fact, he went ahead to call for a vote when most of us were on our feet calling for a division. So we think that vote was unprocedural, was irregular, and was therefore inconclusive. For that reason, we have got no justification. There's no basis whatsoever for us to sit through that hopeless statement being made today by Mr. Njuguna Ndung'u. Thank you very much.
Minority Leader,
Before you ask, we cannot sit there because our sitting there would sanitize a very, very, very flawed process. Would give legitimacy to a very legitimate undertaking. Yeah.
My name is Bradley from ITV. But I would argue that the statement will be read and that is.
We have no business with that. Yes. We have simply walked out to avoid sitting through the statement. Of course, it's being read.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu,
Yes.
Wasomee kwa bedroom na mabibi zao.
Wakati mswada huu utaletwa kusomwa kwa awamu ya tatu, nyinyi kama wabunge ambao mmetembea mkatoka kwenye chemba ya bunge la kitaifa, mtakuwa na amendments zozote mtapendekeza?
Mambo ya third reading ya finance bill ni daraja ambayo tutavuka wakati tutafika. Elewa?
Jana baadhi ya
Ni wiki kesho, sio leo au kesho. Sawa?
wabunge wenu wengi hawakuwepo bungeni ambapo walipitishwa mswada huo, walipotelea wapi?
Sio lazima, si lazima kila.
Naam, hata hivyo kelele ama kuondoka kwa wabunge wa Azimio bungeni halikumzuia waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u kusoma makadirio ya bajeti ya mwaka 2023/24 ambapo alielezea taifa mikakati ya serikali katika bajeti iliyotajwa kuwa kubwa zaidi ya shilingi trilioni 3.68. Hebu tusikize baadhi ya mambo aliyoweza kusema wakati akisoma bajeti yake leo bungeni.
Speaker, on reviewing the VAT rate on petroleum products to the standard rate, such business would at the onset recover the VAT credits that they have been carrying forward over the years, and government would end up collecting the VAT after some time. Mr. Speaker, if the anomaly is not corrected at the earliest stage, the buildup of credits will continue to increase, and should the government seek to charge VAT at the standard rate in the future, it would take years for the government to collect the much needed revenue from this assembly. To rationalize goods and services in the first and the second schedules of the VAT Act by transferring some goods and services from zero rating to exempt status and from exempt status to taxable at the standard rate. Mr. Speaker, over the years, the petroleum products have received preferential tax treatment, gradually transitioning from exempt status in 2013 to 2018 and 8% at VAT from 2019 to date. This is irrespective of the fact that suppliers of petroleum products claim other input tax at the general rate of 16%, which means that the government has been sharing the burden of the input tax with business by subsidizing the difference of the general rate of 16% and the preferential rate of 8%. I propose to the National Assembly to remove VAT on tea purchased from factories or tea auction centers for value addition and subsequent export. This will improve the cash flows of tea exporters involved in local value addition. Mr. Speaker, at the start of this journey, I propose to the National Assembly to introduce two additional tax bands. A fourth band will be applicable to employees earning incomes between 500,000 per month to Kenya shillings 800,000 per month at the rate of 32.5%. And a fifth band that will be applicable to employees earning incomes above 800,000 per month at the rate of 35%. As a result of this change, the employees who will pay tax at 30% will be 19.5%, while those two new tax bands will affect 26.67% of employees. And the last band, as a result of this change, the employees who will pay 30% tax will be 19% of the total, while the two tax bands will affect 26,676 employees, who constitute about 0.8% of total employed workers in the country. In order to ease the process of VAT exemption on aircraft spare parts, And encourage investment in this area, I propose to the National Assembly to remove the VAT on all aircraft simulators for training our pilots and aircraft spare parts. This proposal to expressly exempt from VAT on all aircraft and spare parts of Chapter 88 will spur the growth in the
Naam, hayo yakijiri hapa nchini Kenya, vile vile waziri wa fedha nchini Tanzania aliyewasili bungeni kuelezea makadirio ya fedha ya shilingi trilioni 2.5 kwa taifa la Tanzania. Mwanahabari wetu Asia Gamba alifuatilia usomwaji wa bajeti na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Deni la nje ni shilingi bilioni 51,162.60 na deni la ndani ni shilingi bilioni 27,937.59. Ongezeko la deni limetokana na kuwepo kwa fedha za mikopo kwa ajili ya kugharamia kupokelewa kwa fedha za mikopo.
Ni Dr. Mwigulu Lameck Nchemba mapema leo asubuhi akiwasilisha taarifa ya hali ya uchumi kwa mwaka 2022 na mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2023-2024 katika bunge jijini Dodoma kabla ya uwasilishwaji wa bajeti kuu ya taifa. Katika hotuba yake amesema taarifa ya shirika la fedha la kimataifa IMF ya Aprili 2023 inaonyesha kuwa kasi ya ukuaji wa uchumi wa dunia imepungua kutoka asilimia 6.3 mwaka 2021 hadi asilimia 3.4 mwaka 2022. Pamoja na hayo, Dr. Mwigulu ameeleza kuwa mfumuko wa bei nchini umeendelea kuwa ndani ya lengo la wigo wa kuwa chini ya asilimia 5, ambapo mwaka 2022 mfumuko wa bei ulifikia wastani wa asilimia 4.3 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 3.7 mwaka 2021.
Mfumuko wa bei ulifikia wastani wa asilimia 4.3 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 3.7 kwa mwaka 2021. Aidha, mfumuko wa bei hadi mwezi Mei 2022 ikiwa hali hii imesababisha kuongezeka kwa uzalishaji na usambazaji wa bidhaa na huduma na kuongezeka kwa upatikanaji wa mazao ya chakula katika baadhi ya maeneo nchini.
Hivi karibuni kumekuwa na sintofahamu juu ya uwepo wa fedha za kigeni, hali iliyowafanya Benki Kuu ya Tanzania kutoa tamko kuhusiana na sakata hilo, ambapo pamoja na mambo mengine iliwataka Watanzania kuwa na subira juu ya jambo hilo. Hii leo katika hotuba ya waziri huyo wa fedha Dr. Mwigulu ameeleza kuwa hadi kufikia Aprili 2023 akiba ya fedha za kigeni imeendelea kuwa ya kuridhisha kukidhi mahitaji ya uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi. Amesema hadi kufikia Aprili 2023 akiba ya fedha za kigeni ilikuwa dola za Kimarekani bilioni 4.88 ambayo inatosheleza uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi kwa kipindi cha takribani miezi minne.
Akiba ya fedha za kigeni imeendelea kuwa ya kuridhisha kukidhi mahitaji ya uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje. Hadi kufikia Aprili 2023, akiba ya fedha za kigeni ilikuwa dola za Kimarekani bilioni 4.88 ambayo inatosheleza uagizaji wa huduma kutoka nje kwa kipindi takriban miezi minne. Tanzania dhidi ya sarafu ya nchi washirika wakuu wa kibiashara imeendelea kuwa tulivu licha ya kuwepo kwa changamoto mbalimbali za kiuchumi duniani, hususan ongezeko la bei za bidhaa. Hali hiyo inatokana na utulivu wa mfumuko wa bei nchini ukilinganishwa na nchi washirika wetu wa biashara na utekelezaji wa sera thabiti za fedha na kibajeti na uwepo wa chakula cha kutosha hapa nchini.
Kwa mujibu wa Mwigulu, hadi kufikia mwezi Aprili 2023 deni la serikali lilikuwa shilingi bilioni 79, sawa na ongezeko la asilimia 13.9 ikilinganishwa na shilingi bilioni 69 kwa kipindi kama hicho mwaka 2022. Asia Gamba, Mwanzo TV.
Haya, tukiachana na bajeti ya mataifa ya Afrika Mashariki, sasa tuingilie katika mswada tata ambao uliweza kusomwa hapo jana, kupitishwa hapo jana na bunge la taifa la Kenya, ambapo zaidi ya wabunge 176 wa mrengo wa Kenya Kwanza walipiga ndio na huku wengine 81 wa mrengo wa Azimio wakisema la. Hata hivyo, mswada huo bado unazidi kupata pingamizi kutoka kwa baadhi ya Wakenya ambao wanasema mswada huo ni wa kugandamiza na utaongeza gharama ya maisha.
Bunge la Kitaifa Jumatano lilipitisha mswada wa fedha wa mwaka 2023 katika awamu ya pili bungeni.
Katika kura ya wazi iliyopigwa ukumbini, jumla ya wabunge 176 walipiga kura ya ndio kuunga mkono mswada, huku 81 wakipiga kura ya la. Hata hivyo, wakati wa upigiaji kura mswada huo, wabunge wengi wa upinzani hawakuhudhuria vikao hivyo, akiwemo mbunge mwenye ushawishi mkubwa katika chama cha ODM Bwana Babu Owino. Hata hivyo, Babu Owino amejitetea akisema spika wa bunge Moses Wetangula aliwaadaa wabunge wa upinzani alipotangaza kura ya mswada huo utafanyika wiki ijayo, jambo lililowafanya kutohudhuria vikao hivyo.
Today I went to Parliament at around 9:30 a.m. with the intention to debate the finance bill. At around 11 a.m., the Speaker made a ruling that the debate would take place today up to 9 p.m. Then the debate will proceed from next week on Tuesday. Thereafter, voting will take place. Then, after that, based on that decision, I approached Honorable Opiyo Wandayi, explained to him my situation that tomorrow I will be having my defense hearing at Milimani Law Courts, that I needed to meet my lawyer for preparations. Then he okayed and I just left. And as we speak, I'm still with my lawyer. I'm still preparing for my case tomorrow at Milimani Law Courts. I realized while at my lawyer's office that actually the speaker changed and made another ruling that voting was to take place today. By that time, so many members were depending on the fact that voting will take place after Tuesday next week. And that explains why so many members have missed, especially from Azimio. But I want to tell you that this bill, finance bill, is retrogressive. It is a bill that is punishing Kenyans. It is a bill that I can't support. It is a bill that even if Baba himself would have told me to support, I can never support it.
Licha ya mswada huo kupata ushindi mnono bungeni, baadhi ya Wakenya wanazidi kuupinga mswada huo wakisema itawapa msukumo zaidi wa maisha.
Vile wamepitisha hii finance bill, wabunge wetu si tumetuma hawa kutusaidia pale, lakini kama vile wamepitisha sasa kidogo wametufinya zaidi, kwa sababu kitambo tu recover tutakuwa wengine wetu tumeumia sana. Kwa hivyo na hapo kwa wabunge kidogo naona kama hawakuangalia maslahi yetu, wameangalia tu uhusiano yao na viongozi wengine.
Hiyo kwa mimi kama mwananchi wa kawaida, mimi kama kiongozi wa dini, sioni kama itanisaidia mahali popote, kwa sababu nitakapokuwa, yani kwanza sina ile nia ya kwamba naweza kufikia kuipata hiyo nyumba, sina hiyo nia, kwa sababu hata hiyo wanaokatiwa, wale wanaokatiwa na wale wanaokatiwa pia wakikatiwa, mfano mtu amekatiwa shilingi 3,000, 3,000 mpaka imfikishe kila mwezi 3,000 3,000 3,000 mpaka ifike kwamba yeye amepata nyumba, ni miaka ngapi? Hiyo ni miaka mingi sana, zaidi ya miaka 100. Nani ataishi kwa miaka zaidi ya 100? Kwa hivyo mimi naona kwa maoni yangu ni kwamba hiyo bill ambao wameipendekeza, sijui mimi kama itasaidia vipi, lakini kwa sisi wananchi, kwanza wananchi wa kawaida wa chini hawawezi kufaidi kabisa.
Mswada huo sasa utasomwa mara ya tatu bungeni Jumanne, Juni tarehe 20 mwaka huu. Katika hatua hiyo, wabunge wanaotaka mswada huo ufanyiwe mabadiliko watayawasilisha mapendekezo kuhusu sehemu za mswada wanazotaka zifanyiwe mabadiliko. Kila pendekezo litapigiwa kura yake. Hatimaye mswada huo utawasilishwa kwa Rais William Ruto ili autie saini rasmi uwe sheria.
Haya, tukisonga mbele ni kuwa serikali nchini Tanzania imesema haitarudi nyuma katika mkataba wake, mkataba wa bandari kati ya Tanzania na serikali ya Dubai, kwa kuwa unaenda kuleta manufaa na mageuzi katika suala la uchumi na tatizo la ajira. Hayo yamesemwa na waziri wa uchukuzi na ujenzi Profesa Makame Mbarawa.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza, waziri wa ujenzi na uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema zipo faida nyingi zitakazojitokeza kwenye mkataba huo, ikiwemo ongezeko la ajira na mapato, huku akieleza namna utakavyoshughulikia maoni ya wananchi yanayotolewa kuhusiana na mkataba huo.
Kuongezeka kwa ajira zinazotokana na shughuli za bandari, Kutoka 28,990 ambayo kwa sasa hadi kufikia ajira 71,907 ifikapo mwaka 2032-33, ambao hii ni sawa na ongezeko la asilimia 148. Ndugu zangu, hizo ndio faida muhimu. Hakuna mtu yoyote ambaye faida hizi akaziachia hivi hivi. Ndugu zangu, hii fursa ni muhimu na sisi kama serikali tunaenda kutekeleza, lakini tumeyasikia maneno ya Watanzania wote, sisi tumeyachukua, tunaenda kuyafanyia kazi. Definitely kuna fursa nyingi, mikataba mingi inakuja, tutahakikisha mikataba hiyo inaangalia maslahi mapana ya taifa letu.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Daktari Ali Possi amefafanua kuwa zipo sheria zinazoruhusu mkataba huo kuvunjwa iwapo hawatafikia makubaliano ndani ya miezi 12.
Kwa hiyo kwenye huu mkataba huu wa Intergovernmental Agreement, nchi wanachama, njia ya kuvunja mkataba uko katika kifungu cha 23(4) ambacho kinakupeleka katika kifungu namba 20. Kwa hiyo sasa tunapokuja kutengeneza hizo host government agreement na concession agreement, yani ile mikataba ya uendeshaji, vifungu vya kuvunja mkataba vitakuwepo. Na kwa ufafanuzi zaidi tu, kwa niaba ya kwa ridhaa ya Mheshimiwa Waziri, pia kumekuwa na upotoshaji, baadhi ya wanasheria wanasema Dubai sio nchi. Dubai ni muunganiko wa Amirate, zile Emirates ziko 7 nafikiri, na katika miungano hii ya nchi.
Haya, tukisonga mbele ni kuwa mamlaka nchini Tanzania imewakamata viongozi wawili wa kanisa kwa madai ya kuendeleza kuwazuilia makumi ya wagonjwa nchini humo wakiahidi kuwaponya na kwa maombi na vile vile kutumia mitishamba ya kienyeji. Hata hivyo, polisi wanahofia kuwa baadhi yao wamefariki na kuzikwa eneo hiyo kufuatia imani na dini potofu inayoendelezwa wilaya ya Misungwi, mkoa wa Mwanza.
Zaidi ya 100 walikuwa wamehifadhiwa katika wodi ya kimila ambayo ni vibanda vya kuezekwa kwa udongo na vitanda vya matofali vilivyojengwa kuzunguka kanisa hilo katika kijiji cha Nyamhinza, wilaya ya Misungwi, mkoa wa Kaskazini Magharibi mwa Mwanza, bila kupokea matibabu wala chakula. Kwa mujibu wa taarifa, baadhi ya watu hao ambao wamekuwa kwenye eneo hilo kwa kipindi cha mwezi mmoja walitakiwa kujitafutia chakula hadi pale watakapopona. Walipatikana baada ya wananchi kutoa taarifa kwa polisi kuwa baadhi ya watu wanafariki dunia baada ya kutoka hospitalini, akiwemo mwanamke mmoja aliyejiunga na kanisa hilo mara baada ya kujifungua watoto mapacha. Mwishoni mwa wiki iliyopita, polisi waliwarudisha wagonjwa hospitalini kwa matibabu. Sasa wanachunguza iwapo kulikuwepo na vifo na iwapo miili ya waliofariki walizikwa karibu na eneo hilo. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Mwanza, Wilbrod Mutafungwa, aliwaambia waandishi wa habari Jumatano kuwa uchunguzi wa awali haukuonyesha kulikuwa na watu waliozikwa kwenye eneo husika, lakini wanaendelea kufuatilia kwa ukaribu. Alithibitisha kukamatwa kwa watuhumiwa hao viongozi wa kanisa hilo ambao ni William Masum na mkewe Kabula Lushika, akisema hawakuwa na vibali vya kuendesha ibada na maombi wala kutoa huduma za tiba asili. Kanisa hilo linasemekana kuwa limekuwa likifanya kazi kwa takriban miaka 5. Haya yanajiri wakati Kenya likiomboleza kupoteza watu zaidi ya 284 kutokana na imani za dini potovu zinazoongozwa na mhubiri tata Paul Mackenzie.
Naam, ni taarifa ya kusikitisha Kuona vile waumini wanavyohadaiwa na hata hivyo na hivyo kupelekwa katika mambo ambayo hayalifai na vile vile kuchangia vifo kwa baadhi ya waumini ambao wamekuja kutafuta imani lakini wanaelekezwa kwa mambo yasiyofaa, madini potovu ambayo vile vile yamefanyika nchini Kenya na zaidi ya watu 284 wameweza kufariki kutokana na imani hiyo, kwa ambao waliambiwa waweze kula na kufa kwa matumaini ya kumuona Mwenyezi Mungu ama kuona Yesu Kristo. Hata hivyo, mshukiwa mkuu Bwana Paul Mackenzie kwa sasa yuko gerezani ama yuko mahakamani ama yuko katika seli ya polisi akingoja kufunguliwa mashtaka dhidi ya ukatili huo. Ni taarifa ya kuhuzunisha sana. Na tukisonga mbele ni kwa waziri wa nchi katika ofisi ya Rais Bwana George Simbachawene amesema siku 84 hazitoshi kwa likizo ya mama ambaye aliweza kupata watoto ama mtoto mwenye njita, ama ukiweza penda unaweza sema mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati wake kufika. Simbachawene amesema uumbaji wa mtoto huyo huchukua muda mrefu, kwa hiyo mama anahitaji muda zaidi kuwa na mwanawe wakati huo wote. Kutokana na hayo, Bwana Simbachawene ameomba maoni ya wabunge ili sheria hiyo ipelekwe bungeni na kufanyiwa marekebisho kusudi mama ambaye ana mtoto mwenye njiti aweze kupata likizo ya muda mrefu.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa George Simbachawene amesema kuwa siku 84 za likizo kwa mtoto aliyezaliwa njiti bado hazitoshi, kwani uumbaji huwa bado unaendelea. Hivyo akaomba maoni ya wabunge ili sheria hiyo ipelekwe bungeni na kufanyiwa marekebisho. Simbachawene ameyasema hayo alipokuwa bungeni akiongezea majibu katika swali la mbunge wa viti maalum CCM Agnes Hokororo alipohoji serikali na mpango gani wa kuongeza siku za likizo kwa wazazi wanaojifungua watoto njiti.
Kiko chama NGO inayohusiana na masuala ya kusaidia watoto njiti, wamekwisha leta malalamiko mengi sana serikalini. Sasa leo nataka nionyeshe mahala ambapo waheshimiwa wabunge tusaidiane katika kuona kama tunahitaji kweli kubadilisha sheria au sheria iliyopo inajitosheleza kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri amejibu. Ukisoma kanuni za utumishi wa umma ya mwaka 2009, kanuni ya pili H16 H16, mnaweza mkagoogle, hata nikimaliza kujibu swali mtapata maelezo yanayosema except in cases of illness or other cases of emergency. Yaani kwenye kesi hizi mtumishi ana haki ya kuomba extension of leave. Sasa tutajaribu kuona kama inatosha au haitoshi, waheshimiwa wabunge, kwa sababu kundi hili ni kweli mtu akizaliwa anapofariki inaumiza sana, na wengi humu tumezaliwa tukiwa njiti, hatujisemi tumu, lakini tusingeangaliwa kwa zaidi ya siku 84 tungekuwa hatupo leo hii. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana tupitie kanuni, alafu waheshimiwa wabunge wale wenye maoni watatuletea maoni kama inatosha au
Haya, tumalizie na taarifa za afya ambapo waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameziagiza hospitali za taifa ikiwemo hospitali kuu ya Muhimbili nchini Tanzania wasiwaajiri madaktari moja kwa moja kutoka vyuo mbali wachukue walio mikoani ambao wana uzoefu na wanaweza kufanya kazi ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu.
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ameziagiza hospitali za taifa Muhimbili, Moi, JKCI na Mloganzila wasiajiri madaktari moja kwa moja kutoka vyuoni, bali wawachukue walioko mikoani ambao wamekuwa na uzoefu wa muda mrefu. Waziri Ummy ametoa agizo hilo leo wakati akifungua kongamano la 28 na mkutano mkuu wa chama cha madaktari wa upasuaji nchini Tanzania unaofanyika jijini Dodoma kwa siku tatu, wenye lengo la kujadiliana namna gani wanaweza kuboresha huduma za ubingwa bobezi nchini.
Kwa hiyo nimeshapeleka mapendekezo kwa wenzetu wa utumishi Muhimbili, Moi, JKCI na Mloganzila wasiajiri registrar directly from school au waliomaliza. Wakitaka kuajiri wawachukue wa Katavi, wawachukue wa Kigoma, wawachukue wa Simiyu, ili wale nao waende nao huko mjini ambako kila mtu anataka kukaa, alafu hawa wapya ndio tuwapeleke kule mikoani.
Sababu umeona na mtu ana miaka, muuguzi amefanya miaka 10 Katavi, alafu unapelekwa Muhimbili unakutana na muuguzi amemaliza chuo 2021. Hakuna. Jamani, na watu wa primary health care wameifurahia sana, wamesema waziri, angalau na sisi tutaona kumbe kuna career path, you can be promoted kwenda kwenye hospitali ya kitaifa. Kwa hili ni jambo ambalo tuna negotiate na Wizara ya Utumishi. Lakini changamoto tu iliyokuwepo, tunaogopa ni utaratibu, nikamtoa mtu Kigoma, Katavi, Rukwa akaenda Muhimbili, alafu je, watarudi hawa?
Naam, shukrani sana Bwana Abdalla kwa taarifa hiyo kutoka maeneo ya Dodoma. Na kufikia hapo hatuna la ziada ila kutamatisha taarifa zetu, lakini kwa mengi zaidi vile vile unaweza fuatilia mitandao yetu ya kijamii ambapo taarifa kamili kuhusiana na bajeti unaweza ukaipata hapo, ambapo na vile vile bajeti ambayo iliweza kusoma maeneo ya Tanzania vile vile unaweza ukapata katika mitandao yetu ya kijamii. Naam, sina la ziada, naitwa Kevin Sewe na kwaheri kwa sasa.